Star wa timu ya taifa ya Burkina Faso na Young Africans Stephane Aziz Ki hatimaye inaonekana ameamua kufunga ndoa na mpenzi wake Hamisa Mobetto. Taarifa hizo hazijatolewa na Aziz Ki mwenyewe wala hazijatolewa na Hamisa Mobetto mwenyewe, lakini zimetolewa kupitia Zamaradi TV ambayo inaonekana wamepata haki ya kurusha matangazo hayo kwa maana ya sherehe hizo tatu. Kupitia video maalum ambayo imepostiwa. Kwanza ikumbukwe jana Stephane Aziz Ki na Hamisa wameonekana wakiwa na picha zao wamepiga Dubai, kama wamefanya photoshoot fulani, kikionekana hizi ni picha wamepiga muda mrefu, ila wameamua kuziachia jana. So kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini Zamaradi TV wenyewe wametangaza rasmi kwamba Hamisa Mobetto na Aziz Ki, Aziz Ki atamtolea mahari Hamisa Mobetto tarehe 15 Februari, yani siku moja baada ya siku ya wapendanao. Lakini pia tarehe 16 itafanyika ndoa ambao wameandika nika. Nika maana yake ni ndoa ambayo inafungwa kwa makubaliano ya maharusi, ifungwe kwa dini ya Kiislamu. Ndio maana ya nika. Kwa maana Stephane Aziz Ki na Hamisa watafunga ndoa kwa Kiislamu. Lakini mara baada ya kufunga huko ndoa, wenyewe watafanya sherehe ya kufunga ndoa, unafahamu kama wanasema reception, itafanyika tarehe 19. Bado hajataja sherehe hiyo itafanyika wapi, kama Burkina Faso au Ivory Coast ambako Aziz Ki amekuwa akiishi kwa muda mrefu na mama yake, au itafanyika Dar es Salaam tu itakuwa imemalizika. Lakini kaa karibu na Ayo TV uweze kufahamu kila kitu kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Hizi ni baadhi ya photoshoot za Hamisa Mobetto na Aziz Ki kuelekea siku yao maalum. Anyway, kama ndivyo tunawatakia kila laheri, na Ayo TV iko tayari kukujuza katika kila jambo linaloendelea kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki. Ya hapa na TV Sports Update, mimi Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.